Haleluya. Na kusalimu tena katika jina la Yesu na kukaribisha katika sehemu yetu ya tatu ya ujumbe ambao unasema uhusiano wa sadaka yako na Mungu ni mkubwa sana kwako hivi leo, sio kesho, hivi leo. Ni sehemu yetu ya tatu ya ujumbe ambao unasema uhusiano wa sadaka yako ni mkubwa sana mbele za Mungu hivi leo. Kama tulivyokwisha kuangalia kipengele cha pili na sasa ni cha tatu, nataka nikwambia kwamba katika kipengele cha tatu umuhimu wa sadaka yako ni muhimu sana. Tuangalie watu ambavyo sadaka inavyojibu, sadaka ilivyofungua moyo wa Mungu na kuleta matokeo makubwa kwa watu ambao walikuwa wanamtii Mungu na kumsikiza Mungu kwa njia ya imani. Wako watu ambao walimtii Mungu na wamepokea majibu makubwa, wamepokea neema kubwa, vile ambavyo wamekubali kumsikiza Mungu na kumtii Muumba wao kwa ajili ya matendo ya sadaka waliomtolea Mungu kila wakati. Ya uwezekana ni kushuhudia kidogo. Wakati fulani sijawahi kwenda wakati wote nikiwa upande B ule wa shetani kwenda njia panda kufanya dawa pasipo kuchukua kitu chochote. Wakati mwingine wewe ni shahidi, umekwishawahi kwenda njia panda ukakuta shilingi pesa zimetupwa njia panda, mtu ameoga dawa na kaziacha pale. Nini maana yake? Ile ni sadaka inatolewa, inanuiwa na kutamkwa kwamba mtu atakayechukua zile pesa mabaya yote yaende kwa huyo mtu, na inanuiwa kwamba Mungu na mizimu, badala ya kusema anasema hii pesa naiweka hapa iwe sadaka kwa ajili ya huyu mgonjwa apate kuwa mzima. Unaona vitu kama namna hiyo. Unapoichukua sadaka yako kwenda madhabahuni, inenee maneno, inenee neno, iambie. Sadaka inasikia, sadaka inaongea, sadaka inazungumza, sadaka inajibu, sadaka inaponya, sadaka inainua, sadaka inabariki. Unaona Samuel kwa kuitoa ile sadaka, Biblia inasema Mungu akamuitikia. Na Wafilisti walipokuwa wanasogelea kambi ya Waisraeli, tayari Mungu alipiga mshindo mkubwa sana na akawaangamiza kwa radi kubwa kutoka mbinguni, radi ya Mungu. Akawapiga, akawaangamiza. Na kupitia ile sadaka ikawatetea, ikawapigania. Sadaka inakutetea ndugu yangu, sadaka inakupigania, sadaka inarudisha uzima. Sadaka inafungua mawasiliano yako na Mungu. Narudia kusema tena, kweli umeokolewa kwa neema na umepata neema kubwa, lakini pasipo sadaka hauwezi kwenda level na viwango vya juu. Mimi mwenyewe ni shahidi, ni mtoaji mzuri wa sadaka, kuwapa watu wahitaji, wajane, yatima na wenye shida mbalimbali. Na nimeona sadaka jinsi inavyojibu kwa ushindi na kuwa ina nguvu kubwa. Mfano mzuri, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Kipindi rafiki yako alipokupatia sadaka ya zawadi, ulipoipokea ile zawadi mikononi mwako, unaonaje moyo wako ulivyofurahi? Moyo wako ulifurahi sana, moyo wako ulitabasamu na ukasikia amani. Hata kama kuna kinyongo na ndugu yako, basi hebu chukua sehemu ya pesa, chukua sehemu ya zawadi, nenda nayo kwa yule rafiki yako, uone moyo wake kama utafunguka kwako. Sadaka ni tendo linalofungua. Yesu anasema katika Petro 6:38, katika Luka 6:38, wapeni watu vitu, ndivyo nanyi mtakavyopewa. Kadri kipimo kile kile mtoacho ndicho kipimo kile kile nacho mtapimiwa na kupewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa, hata kusukwasukwa, hata kumwagika. Unaona kabisa. Tuangalie nguvu ya sadaka. Sadaka ina majibu, sadaka inafungua moyo wa Mungu, inaleta majibu kwenye maisha yako mpendwa. Mungu amekuokoa bure. Tulipokuwa kwenye dini zetu za asili, kwenye dini zetu za koo, kwenye dini tulizozifuata kwa baba na mama, kabla ya kumjua Kristo, tulifanya matendo mema zaidi. Kuna wakati kwenye dini tulikuwa tunatenda matendo mema sana, lakini leo baada ya kumpata Kristo, je, ndio upendo unapungua? Ikiwa alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza, naye akatuingiza katika ufalme wa pendo wa mwana, katika upendo wa mwana wake.
Kama alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza na akatuhamisha na akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, je, si zaidi sana tukijitoa kwa Mungu, tukijitoa kuwatumikia, tukijitoa katika madhabahu, tukijitoa kwa zabihu, tukijitoa kwa sadaka zetu za nadhiri, shukurani, malimbuko na zaka, Mungu hata tubariki? Ikiwa Sulemani alitoa akaambiwa omba chochote, je, wewe sio zaidi utaambiwa na wewe ombe chochote? Au tunatumia neema vibaya? Zaidi sana tunaitumia neema vibaya. Ngoja tuangalie katika Biblia. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio. Katika Matendo ya Mitume tunakutana na mtu mmoja anaitwa Kornelio. Biblia inasema Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu na alikuwa mwombaji sana sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sio tena tu sadaka. Biblia inasema nyingi. Kuna sifa hapa. Kuna sifa ya kuwapa watu sadaka nyingi. Biblia inasema alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akisema, akamjia. Ngoja nirudie mstari huu wa 3. Akaona katika maono waziwazi saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia akimwambia Kornelio. Mstari wa 4 unasema tazama sana. Akaogopa akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa wakamuite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Tunaona habari za Kornelio. Biblia inatuambia habari za mtu mmoja Kornelio. Alikuwa ni askari wa Kiitalia, tena alikuwa ni kamanda wa kikosi cha Kiitalia. Mrumi huyu, mtu wa Roma. Biblia inasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi huku akimuomba Mungu. Je, wewe mpendwa, ukiwapa watu vitu vyako kwa upendo na kwa moyo, je, Mungu ataiona sadaka yako? Ataiangalia sadaka yako ambayo umewapa watu wenye uhitaji, wenye shida mbalimbali, unayoitoa madhabahuni, unayoitoa madhabahuni unapoabudu na wale washirika wengine? Je, ukiwabariki Mungu atakuona? Ukiwapa uko nje watu walioko katika dunia, unapotembea mtaani kwako, je, Mungu atakuona? Mungu atakubariki? Tunaona Kornelio kwa kutoa sadaka na kwa kuanza kumuomba Mungu, Mungu anaweza kuzungumza naye, anamwambia sadaka yako imefika mbele zangu na imekuwa ukumbusho sadaka yako. Nini? Sadaka inafungua mlango wa kubarikiwa, mlango wa kusikia sauti ya Mungu. Ewe mwana wa Mungu, umeokoka ndio, lakini bado hujaisikia sauti ya Mungu, na Mungu amekuita wewe. Yawezekana ni mhubiri, bado hujasikia sauti kwa sababu ya kutokutoa kwa upendo. Tuangalie Biblia inasema yuko nabii mke Dorcas. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ngapi? Ya 9. Katika hii sura ya 9 mstari wa 36 unakutana na nabii mke. Biblia inasema Dorcas alikuwa nabii mke Matendo ya Mitume, mitume wanatuandikia habari hizi, wanatuambia huyu dada habari zake, huyu mwanamke alikuwa akiwapa wajane sadaka na kuwatumikia wajane wale kwa mali zake, akiwavika, akiwalisha. Na kwa matendo yake mema, Biblia inasema Dorcas alikuwa amekufa, lakini alipokufa wale wajane wakamlilia Mungu, wakaanza kulalamika, wakaenda wakamwita Petro akiwa naye huko huko Yafa, wakamwita Petro aliyekuwa Yafa kule, akaja akamwelekea yule maiti na akamwambia, maiti inuka. Maiti akainuka. Kwa nini? Alipokuja walianza kulalamika, wakaanza kusema, tazama alivyokuwa ametufanyia, tazama alivyokuwa ametutendea, ametushonea mavazi, alituvika sisi, alitulisha. Sadaka inarudisha uhai ndani ya mtu. Usidharau sadaka, usidharau tendo la utoaji, usidharau kutoa. Hata kama umesikia ya kwamba watu wengi wanasema ukitoa utabarikiwa, hata kama ukubarikiwa, anza upya kwa sauti hii. Na we mtumishi ambaye ukazi mafundisho ya utoaji, kaza sana kuambia watu habari ya kutoa, lakini usisahau pointi ya kwamba watu wanapaswa kumwamini Kristo. Kwanza ndiye sadaka ya ukombozi, kama kwa msingi wa neno la ujumbe huu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Watu wengi wamepotea katika hali ya kutokutoa. Wengine walipotoa walitoa kama wameweka bima mbele za Mungu. Usitoe kwa kuweka bima, bali toa kama neno la Mungu lisemavyo, na ukisubiria mikononi mwa Mungu. Watu wengi wamekuwa hawana subira katika mbele za Mungu. Imani inahitaji subira, imani inahitaji uvumilivu. Usifanye haraka kuondoka mbele za Mungu muumba wako. Wengine mmesema nimetoa sana, mchungaji anakula. Mimi nikushauri, zunguka mahali popote ukamtafute Mungu, ukimuona uende umpatie sadaka yako. Lakini nataka nikwambie kwamba tangu mwanzo kwa uumbaji wa Mungu, Mungu anamtumia mwanadamu wakati huu na hata mpaka Yesu atakaporudi. Lazima asimame mtu mbele yako, na lazima uende madhabahuni ndipo uweze kusikia sauti ya Mungu. Maana kinywa cha mchungaji wako ndio kinywa cha Mungu, kwa mujibu wa Isaya 44 na mstari wa 26. Yeye anamwambia Koresh, nimwambiapo Koresh mtumishi wangu Yerusalemu utajengwa. Koresh anamsikiliza Mungu, ni mchungaji wa Mungu. Sikilize sana Roho Mtakatifu. Kisoma katika sura ya Yohana 16 mstari wa 7, anasema imenifaa mimi niondoke ili aje huyo msaidizi. Yesu anawaambia wanafunzi wake aje msaidizi, huyo Roho wa kweli ambaye akae ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama anavyosema katika kitabu cha Wakorinto, anafika kanisa la Korinto anawaambia, amjua kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako rafiki. Acha kuvuta bange, kunywa pombe, sigara, ulevi na mauzinzi na uchawi, ushirikina, roho mbaya. Mungu atakaa wapi ikiwa wewe ni hekalu la Mungu? Kama wewe ni hekalu la Mungu ambaye unambeba Mungu, Mungu atakaa wapi? Mungu ni roho na shetani ni roho. Nilipomwamini mganga kienyeji, baada ya kunipa kanuni kuzitekeleza na kutia yale maneno, nilijazwa roho ya kipepo, nikaanza kupandisha majini, nikaanza kupandisha mapepo, nikaanza kuvuta kula ubani, nikapata ujasiri wa kuweza kula hata vindege, vinyoka, vipanya, vimbwa visivyoona, vinyonga visivyoona, vipaka, vimbwa, ili niwe mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini kwa upendo wa Mungu, kwa damu iliyomwagika msalabani Kalvari, yeye amenipa tena neema, amenipa tena kuwa na uzima, amenipa tena nguvu. Ndio maana saa hii nataka nikuambie mpendwa, ni ujumbe kwa ajili ya mataifa na dunia nzima. Ni ujumbe wa vizazi vyote vijavyo mpaka Yesu atakaporudi. Ukiwa utaupata ujumbe huu, usipende kudharau, usipuuzie, bali wafundishe ndugu zako kwa habari ya kuheshimu sadaka yako. Dorcas nabii mke anarejeshiwa uzima kwa ajili ya tendo la utoaji. Biblia inasema, inaendelea kutuambia kwa habari hizi. Katika Mathayo tunakuja kuona Yesu Anazungumza pale. Mathayo ni mwandishi tu. Katika kitabu cha Mathayo sura 25 Yesu anarejelea, anasema jambo hili tena la habari ya utoaji. Katika Mathayo 25 ukianza na mstari wake ule wa 30, hata ukianza tu wa 39 utasikia Biblia inasema ni lini tena, au tuanze wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi mbele zake, naye atawabagua vile kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. 33 Biblia inasema atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio mkono wa kushoto, mkono wake wa kuume, njooni, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme aliowawekea tayari tangu kuumbwa ulimwengu. 35 mstari Biblia inasema hivi: kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvisha? Mstari wa 39 Biblia inasema katika Mathayo sura 25 kuanzia mstari ule wa 31, sasa niko mstari ule wa 39. Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa, u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakuijia? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mstari wa 41, kisha akawaambia na wale walio mkono wa mstari wa 40, na mfalme akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mstari wa 41, kisha akawaambia mlio laani. Mstari wa 41, kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Mstari wa 42, kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Mstari wa 44, ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa, una kiu, au mgeni, au uchi, au mgonjwa, au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Hamkunitendea mimi. Hamkunitendea mimi. Narudia mstari wa 45, naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na mstari wa 46, na hao Watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Ndugu yangu mtazamaji mpendwa, kadri unavyozidi kuwatendea watu mema, ukiwapa sadaka zako, ndivyo kadri unavyozidi kukaribia moyo wa Mungu na kuzidi kukaribia ufalme wa Mungu. Usipuuze matendo yako ya imani unapomtolea Mungu zabihu yako. Toa zabihu yako kwa upendo, toa sadaka yako yenye nguvu na yenye thamani mbele za Mungu. Ukiangalia katika Yeremia ile sura ya 15, katika Yeremia sura ya 15 mstari wa 19 hadi ule wa 21, Biblia inatuambia Biblia inasema, kama Biblia kwako neno la Mungu itii mpendwa, itakupa neema ya uzima, itakuinua, itakubariki. Mstari wake wa 19, Biblia inasema katika Yeremia 19, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo anasema katika Yeremia 15 mstari wa 19, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakukapo kurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu, maana mimi ni pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Unasikia kinywa cha nabii Yeremia? Bwana kanena kwa kinywa cha nabii Yeremia akamwambia, utakaporudia nitakufanya kuwa kama ukuta. Tena utoapo kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Tambua fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Vitu vyote ulivyo navyo vitaharibika, vitapita. Lakini Bwana asema utakapotoa katika hivyo vyako vilivyo vya thamani, ukimtolea kwa moyo wa upendo, kuonyesha utii kama Ibrahimu alivyoonyesha utii kwa Isaka, ndipo utaiona baraka yako mpendwa, ndipo utaona kuinuliwa kwako mpendwa, ndipo utaona kufunguliwa kwako mpendwa, vifungo vya maagano ambavyo walifanya ndugu zako. Sikiliza nikwambie, haijawahi kwenda hata siku moja makaburini napoenda kumfunga mtu ufahamu, nisiende na sadaka, ndipo namwagiza niletee kuku mweusi au niletee kuku mwekundu. Na napofika juu ya kaburi umwaga damu, na ile damu inapomwagika huanza kunuia na kusema, sijaja hapa bali nimekuja hapa kumfunga huyu fulani ufahamu, kumtuma majini hapa, kufunga uchawi hapo. Ndio ilivyokuwa nakifanya upande B. Lakini upande A leo tunaichukua sadaka, tunasema Mungu, nimekutolea hii iwe sadaka yangu ya kuinuliwa au ya kufunguliwa, ya kuwekwa huru kutoka maagano mbalimbali. Baba zetu hawako tena. Kumbuka kitabu cha Maombolezo 5:7 inasema baba zetu hawako tena, nasi tunarisi maovu yao. Mtume Paulo hakusita, akaendelea kusema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, maana vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vi katika ulimwengu wa roho. Tunapigana vita kabisa katika ulimwengu wa roho. Lakini usisahau Mtume Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Hivyo imani yetu inaenda pamoja na matendo, iwe ni kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika Kristo Yesu ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Hebu tuende zaidi. Mwangalia katika Yeremia, tutapotua katikati ya vile vibovu cha samani katikati ya vile vibovu. Unajua maana yake? Fedha ni mbovu tu, itabaki, majumba yatabaki, magari yatabaki, mavazi yatabaki, zabu zitabaki, ni vitu vibovu mbele za Mungu. Lakini Yesu anasemaje katika Mathayo? Anasema hivi, basi hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Msijiwekee hazina hapa duniani ambapo nondo na kutu waharibupo. Iwekeni hazina yenu mbinguni, maana hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo utakapokuwa. Tunaangalia Mungu alivyo mwaminifu. Kadri moyo wa Mungu unavyozungumza, na kuweza kupokea sadaka ya manukato. Hebu tuangalie katika Luka. Unasema labda mimi nimeokoka, haipaswi tena kutoa sadaka. Tuangalie katika Luka, tunafundishwa tendo moja la imani sana. Tukisoma katika kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza, sura ya kwanza kabisa, na nipo tutahitimisha ujumbe wetu kwa siku ya leo. Sikiliza, Biblia nayo hapa, Luka sura ya kwanza. Sikiliza, sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Kwa kuwa watu wengi wametiwa mikono kutunga taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadisia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia ushahidi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofili mtakatifu, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Mtume Luka anaandika, lakini nataka uangalie pointi yangu iko mstari wa 5 katika Biblia sura ya 5. Tunaangalia pointi ya msingi. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Aruni, jina lake Elizabeth. Mstari wa 6, nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto. Biblia inasema nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba, ili kutoa sadaka. Uvumba ulikuwa ni manukato au sadaka mbele za Mungu. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Mstari wa 12, Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Mstari wa 13, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watamfurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajawa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Mpendwa, ni nini nataka kusema? Sadaka yako ina nguvu sana mbele za Mungu. Sadaka yako ina uhusiano mkubwa sana na Mungu kwenye maisha yako. Tunaona Zakaria na Elizabeth. Unaweza kusema mimi nimeokoka tu, nahitaji tu Kristo peke yake, neema yatosha, matendo yangu hayana hata maana mbele za Mungu. Tunasikia kabisa kwa habari ya Zakaria ambaye alikuwa na mke wake Elizabeth. Biblia inasema kabisa walikuwa wenye haki mbele za Bwana, lakini Elizabeth alikuwa tasa. Lakini sauti ya Mungu inakuja kwa Zakaria alipoingia katika zamu ya ukuhani wa kufukiza zabihu au manukato mbele za Mungu, yaani sadaka ya kuteketeza kama sadaka ya uvumba. Ndiposa Mungu anaanza kusema naye kwa njia ya malaika aliyemwagizia, akasimama mkono wa kuume wa madhabahu, akamwambia Zakaria, Zakaria, sikiliza, Maombi yako yamefika mbinguni, yamesikiwa, na Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake mtamuita Yohana, naye watu wengi watamfurahia na mtaona furaha. Watu wengi watamfurahia kwa sababu atakuwa mkuu, hata kunywa divai wala kileo chochote, maana yeye atakuwa ni mkuu sana, mtakatifu, atajazwa Roho tangu tumboni kwa mama yake. Tunaanza kuona kabisa jinsi gani alivyoingia katika zamu yake, na alipoenda sasa kuitoa sadaka ya uvumba, Mungu anafurahiwa na manukato ya sadaka aliyoitoa. Tunaona pale Nuhu alipoitoa sadaka ya kuteketezwa nzima katika wanyama wote ambao Mungu alikuwa amembarikia, tunaona tayari Mungu akasikia harufu ya manukato. Mungu anamwijia Nuhu katika usingizi mzito, anamwambia Nuhu kwa habari, sitaipiga tena dunia, sitaigarikisha tena dunia, bali dunia sitaiangamiza tena kwa gharika, kuanzia vizazi vya watu, vya wanadamu mpaka vya wanyama, mpaka uzao ulioko katika dunia. Mungu anaanza kujibu. Sikiliza rafiki yangu, nikwambie, usiwekee mbali sadaka yako, usiwekee mbali tendo la utoaji wa sadaka yako. Bwana akaniambia, akamwona anionyesha katika roho, tazama kafara huyu ambayo wanamchukua wanampeleka kwenda kumtoa kwa ajili ya wale ambao wako upande A ili waweze kuangamia. Sikiliza mpendwa rafiki yangu, matendo yako ya sadaka yanakupeleka karibu na Mungu, yanakuonyesha moyo wako ulipo. Ndivyo hivyo tulivyokuwa tunatoa kule kwa upande wa pili wa giza. Tulikuwa tunatoa upande wa shetani sadaka za fedha. Napoenda kuchukua dawa ya mti wa msawala, nikiipeleka pale, napeleka asali ya nyuki wadogo, nyuki mbichi, naenda napaka alama ya mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, alama ya msalaba, napaka ile asali, kisha naweka shilingi 50. Naenda na njiwa mweupe chini ya ule mti wa msawala, ni mzungu pori mti huo, nyani hawezi kupanda. Namchinja njiwa pale, naacha pale damu, kisha naanza kuchimba mizizi pale. Nini maana yake? Tayari pale nimefanya agano, nafunga agano la kupata dawa ambayo nitakuja niitengeneze nikichanganya kizimba cha mfupa wa mzungu na wa albino. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, Yesu aliniokoa, nilikuwa mtu mbaya sana. Nilitoa makafara mbalimbali ya damu za mbuzi hadi za njiwa, za kuku, za wanyama kama mbwa, nyoka, vinyonga, vipanya, vipaka, ili niwe mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini Yesu aliniokoa. Unapoendelea kufuatilia mafundisho haya, jifunze sana kwa habari ya utoaji. Sadaka ina nguvu mbele za Mungu. Tunaona kwa habari ya Zakaria katika Luka 1 kuanzia mstari wa 5, unakuta habari za Zakaria kwamba hata wakati wa zamu yake ya ukuhani alipoingia, ndipo Mungu alianza kusema naye kwa habari ya kupata kufunguliwa kwa tumbo la mke wake aliyekuwa tasa. Je, sio zaidi wewe tasa ambaye tumbo lako limefungwa, kwamba ukimwamini Kristo na kumtolea sadaka yako ya upendo utafunguliwa tumbo lako la uzazi, utapandishwa kibiashara, utapandishwa cheo kazini, utapata kuona mlango wa kazi, utapata huduma wako, wewe ni mtume, nabii, utapata kuona kazi yako ikiendelea. Nabii utapata kujua kazi yako ni nabii, mtume utapata kujua kazi yako ni nabii, na wewe ni mwalimu utajua kazi yako ni mwalimu, maana Mungu ataanza kusema na wewe. Hivyo nataka nikualike kabisa, ikiwa unasema mimi nimesikia na nahitaji kutenda hivyo, basi nakualika, kama upo na madhabahu na upo mahali kanisani unaabudu Mungu, basi usisite kuchukua sadaka yako iliyo nzuri kabisa, kama ninavyosema katika kinywa cha nabii Yeremia. Bwana anasema na kinywa cha nabii Yeremia katika Yeremia 15 kuanzia mstari wa 19 hadi wa 20, anasema utakapotoa katikati ya utakapotoa katika vile utakapotoa cha samani katika vile vibovu, ndipo anasema nitakufanya kuwa kama kuta, nami nitakutoa, nitakuokoa, nitakuinua, nitakulinda, ndipo nitakufanya kuwa kama kuta. Hivyo je, sio zaidi utakapomtolea Mungu kama Dorcas nabii mke, kama Kornelio kaisikia sauti ya Mungu, kama Ibrahim, kama Sulemani, kama Yakobo, kama Nuhu na kina Isaka na watu wengine pia waliomtolea katika Biblia wakamuona Mungu kwa matendo yao, kama Samuel, kama Gideon. Je, wewe sio zaidi pia utamuona Mungu? Sikiliza nikwambie mpendwa, shetani ametudanganya sana sisi tuliookoka na tunasema ni watakatifu sana, tunahitaji kwenda mbinguni. Imani yetu haitoshi tu pasipo matendo yetu ya imani. Sadaka inaonyesha matendo ya moyo wa utii mbele za Mungu.
Inaonyesha moyo wetu ulipo na hazina zetu tumeziweka wapi. Ndio maana Mungu anamjaribu Abraham, anamwambia nitolee Isaka. Sikiliza nikwambie, wale wanaosema toeni mtabarikiwa wako sahihi sana. Kosa ni moja tu, kwamba hawajasema kwa habari ya neema ya wokovu, kusamehewa dhambi. Ni shida kubwa. Watu wengi hawa mitume na manabii wa uongo wanapotelea sehemu moja, wanashindwa kusema habari za watu kumwamini Kristo. Na kama sio nabii wa uongo, basi tangaza habari za Kristo kwanza, kuacha dhambi. Watu hawezi kuwa walevi wakamwona Kristo, hawezi kuwa wazinzi wakamwona Kristo, hawezi kuwa wachawi wakamwona Kristo, wakaona baraka original za Mungu. Basi wewe ambaye umekwisha kuwa kama Zakaria, mcha Mungu, mtenda haki, na umekubaliwa kwa neema ya Mungu kwamba na uzima milele utaenda, basi neno hili ni kwako wewe. Umejazwa na Roho Mtakatifu, basi msikilize Roho Mtakatifu, maana hii ni chuo kutoka mbinguni, sio theolojia ya dini, sio theolojia ya chuo fulani. Hii ni theolojia kutoka mbinguni, na Roho Mtakatifu ndiye asemaye haya. Roho Mtakatifu azungumza na wewe leo. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi hapa duniani na hata uzima wa milele mbinguni kupitia matendo yako ya sadaka. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo kile kile cha kujaa na kushindiliwa, hata kusukwasukwa, hata kumwagika, kadri ya vile ambavyo mlivyowatendea ndugu zetu huko nje. Yesu anasema ulivyowatendea wale ndugu, vile vile ndivyo naye anatavyoingiza katika ufalme wa Baba yake, na kusema nyie kaeni mkono wa kuume na mtaurithi uzima wa milele. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, sadaka inainua, sadaka inabariki, sadaka inawavusha watu. Yako mataifa hapa duniani yanawekeza nguvu yao kubwa na kuipeleka sadaka yao katika nchi taifa mbalimbali kama Israeli, maana imeandikwa, amlaania Israeli amelaaniwa, na mbarikie Israeli amebarikiwa. Mpaka leo hilo neno la Mungu halibadiliki wala halitageuka, litabaki kuwa lile lile. Toeni zaka kamili ghalani mwa Mungu ili kuwemo chakula cha kutosha. Zaka yako itoe ghalani, usimpe yatima na mjane zaka. Unaweza ukatoa sadaka nyingine yoyote ukampa mjane na yatima, lakini sio zaka. Zaka peleka madhabahuni ili Mlawi aipokee madhabahuni, na umjaribu Mungu kwa njia hiyo, uone kama atakufungulia madirisha ya mbinguni na kukubariki. Kwa mujibu wa Malaki 3 mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Zaka inatolewa madhabahuni, maana madhabahu imejengwa kwa ajili ya hiyo kupokea zabihu yako. Toa zaka yako kamili ghalani mwa Mungu ili Mungu akubariki katika ulinzi wa uzazi wako, elimu ya watoto wako na kazi yako, kuinuliwa kazi kazini, kupandishwa cheo, kupata kazi, kufungua milango na madirisha na kuona faida. Mungu alinifundisha kutoa zaka mwaka 2013 hivi. Nilikuwa ni mbishi sana kwa tendo hili la utoaji wa zaka. No, sio 2013. Ni mapema sana, 2011 nilipookoka, 2012 Mungu alianza kunifundisha. Nilikuwa na mjomba wa mke wangu, na nilipoacha uganga niliuacha huko, siwezi kuweza kufanya tena kitu kingine cha kuweza kupata pesa, bali alinishirikisha tuende sehemu moja inapoitwa Lukobe hapa Morogoro, Tanzania. Akaniambia tukate mkaa, maana mimi naweza kukata mkaa huku tukijishughulisha na kazi za kulima. Basi majira ya msimu ule wa kulima tulikuwa tunalima, na huku tulianza kufata sehemu moja panaitwa Uruguruni. Kulikuwa na visiki vya miti vimebakia zamani, walivikata zamani watu. Basi mimi nilikuwa na nguvu kubwa na shoka zuri, nilikuwa nakata visiki, na yeye alikuwa mtaalamu wa kupanga magogo ya mkaa kuchoma. Tulikachoma ule mkaa, na tulipochoma ule mkaa tukaendelea kuuchoma, na siku moja ilifika Mungu akatusaidia tukapata gunia 4. Mimi nikapeleka mjini kwa sababu ndio nilikuwa mzoefu wa mjini, yeye alikuwa bado hajawa mzoefu. Alikuwa ametoka kule Katavi muda si mrefu hapo Mwese, akaja Morogoro, na mimi nikawa tayari ni mwenyeji wa Morogoro. Nikaanza kukata miti, na ule mkaa ulipoiva nilianza kuupeleka mjini kuuza. Mara ya kwanza niliuza gunia moja nikaweka hela mfukoni. Mara ya pili nilipouza nikampelekea ya kwake. Mara ya pili nikauza lingine la pili la kwangu nikaweka hela, na la nne nikauza nikampelekea pesa. Lakini aliniambia kwa maneno rahisi sana huyu mjomba wa mke wangu. Akaniambia hivi, "Anko, sikiliza nikwambie, mimi napenda sana kama tukifanya biashara na mtu au kazi na mtu, basi tunatoa kwanza ile sehemu ya 10 ambayo ni ya Mungu, na kisha ndio tunagawana kile kinachobaki." Nilienda kwa maneno magumu sana na nilimjibu kwa ugumu sana, na nilimjibu kwa uchanga aidha ya imani niliyokuwa nimeipokea bado, na ni uchanga wa imani. Nilimwambia mimi nina mke na nina watoto wawili kipindi hicho. Nikamwambia Mungu anajua kwamba mimi na uhitaji, sina chakula nyumbani, na Mungu anajua. Alinijibu kwa upolepole sana na kwa utaratibu sana. Ndipo niliamini watu wa Mungu hawapaswi kuwa na maneno makali yasiyokuwa na maana. Akaniambia hivi, Sikiliza anko, nikwambie, Mungu atakufundisha polepole, najua ni uchanga wa kiroho. Akaniambia Mungu atakufundisha polepole, najua ni uchanga wa kiroho. Lakini Mungu hakunifundisha polepole. Na wiki hiyo hiyo nikawa sikununua chakula, nilipata 50,000. Nikaenda mjini kwenye duka moja la Mchaga, na ni rafiki sana kwangu wa karibu. Nilinunua sola pale ya 47,000. Solar panel, isiyo panel, lakini sola ile ikawa na vibetri ndani vidogo. So hata solar panel kama tunavyojua solar panel wati kadhaa, lakini ilikuwa kama na wati 3 hivi, ikawa na vitaa vyake vya kupachika. Ile sola kwa mujibu wa haraka haraka pale pale, ile sola inamaanisha kwamba pale dukani kwa sola ile nimeshaibiwa au nimeshapigwa. Maana yake nimenunua sola 47,000 na pale dukani sio solar panel ambayo ina mtambo labda yenyewe naweka juu alafu betri iko chini, lakini kisola kidogo nimeuza 47,000. Na maana tayari nimeuziwa sola feki na kuonyesha kwamba pale pale inaanza kufundishwa. Nilipokuja ile sola nikaitundika juu ya bati. Siku moja nikawa nimeenda shambani kulima, Nikawa nimeenda kulima shambani. Nilipokuwa shambani nalima, ikaja mawingu ya mvua. Familia ilikuwa imebaki nyumbani na nikapiga simu nyumbani nikamwambia naomba muangalie juu ya bati mtoe ile sola isije ikapigwa na mvua, inaweza ikaharibika. Maana hiyo sio solar panel ndani na viwaya, inaweza kaingiza kutu ikafa. Ghafla wakasema mbona hapa juu ya bati sola hatuioni? Basi kulikuwa na mtoto mdogo sana anapenda kucheza na watoto wa pale nyumbani kwangu. Na huyo mtoto alikuwa ni wa jirani. Pale tulikuwa tumepanga hiyo nyumba. Basi kwa muda mfupi wakasema tuione. Nikatoka shambani spidi sana, roho inaruka, sola imeenda wapi? Nikaenda pale nikahakikisha sola sikuiona. Na ile mvua kweli haikunyesha kubwa, ilinyesha kidogo sana, yani tumanyunyu tu mbali. Basi yule mtoto aliyokuwa pale anacheza na watoto wangu, nikamuuliza, je, ulimuona aliyochukua hii sola? Akasema ndio nilimuona. Je, alienda wapi? Akasema nimuona ni mtoto fulani wa jirani yetu mtaa wa juu fulani hivi, Mpare hivi. Basi tukaondoka tukaenda paka kwa yule Mpare, nikamkuta huyo Mpare, huyo baba yake na huyo mtoto. Nikamuuliza, je, mtoto wako amechukua sola yangu? Baba akasema mtoto hata sasa na hajarudi shule na anarudi saa 12. Basi pale pale nikasema basi haina shida mzee, acha turudi. Tuondoke turudi. Sasa nilipokuwa narudi njiani na yule mtoto, Roho Mtakatifu akanipa swali la ugunduzi au swali la kipima joto. Swali la kipima joto, Kwa nikifanya hivi kwa wale waliosoma Nuru ya Afrika, yani Light of Africa, wanajua swali la kipima joto. Swali la ugunduzi, swali la ugunduzi, swali la ugunduzi. Nikapata swali la ugunduzi. Nikawauliza hivi ule mtoto, je, ulimuona alipoichukua sola alipeleka mahali gani? Kakaniambia ndio nilimuona. Kakasema twende nikuonyeshe. Basi tukaja na kale katoto mpaka maeneo ya nyumbani, kwa pembeni ya uwanja wetu mkono wa kwenye uwanja wetu mkono wa nyumba ilikuwa mkono kama wa kushoto, kuna mti mkubwa sana wa mwembe ulikuwa pale. Basi tukaenda paka pale, kakanipitisha kwenye, kulikuwa na kuna vumbi vumbi, palikuwa pamelimwa limwa pana vumbi vumbi. Basi nikaona miguu yake. Nikakauliza pale pale njiani, swali la ugunduzi likaja, nikauliza, je, ulichukua hii sola ukaileta huku ili uje ufanyeje? Kasema nilikuwa nakuja kuangalia kama ndani na spika. Kweli kupiga hatua kadhaa nikakuta ndani imepasuka pasuka, yani kamevunja vunja kioo, kamepasua pasua, ndani kuna betri. Na pale pale nikakauliza, ulikuwa unataka uone nini? Nikasema nilikuwa nataka nione kama kuna spika ndani. Yani rohoni nilisikia huzuni, na tayari sauti ikaniambia Mungu anakufundisha kuhusu kutoa zaka sehemu ya 10 ya kila unachokifanya. Pale pale mtoto wa mwenye nyumba akaniambia si umpige. Nikamwambia siwezi kumpiga mtoto huyu. Nikachukua ile sola nikaweka kwenye box, box yake ilikuwa jipi, nikampelekea mama yake. Nikamwambia hii sola nimenunua shilingi 47,000 na nauli na kadhalika inaweza kuwa imefika shilingi 50. Nikamwambia 50,000. Kwa yule mtoto akakaa na ile sola, mama yake akakaa naye akasema wajomba zake wanaweza kailipia, baba yake akawa amefariki, lakini hawakuweza kulipa ile sola. Baadaye nilifikia tu rohoni nikamwambia mama, nimekusamee, tuachane na hiyo, najua Mungu alinifundisha, mimi nilikuwa mgaidi kwenye tendo la utoaji wa sehemu ya 10. Kwa hiyo tunaona ndugu mtazamaji wangu wa unayonifuatilia na ushuhuda huu kwamba kutoa zaka au sadaka yako ina nguvu sana mbele za Mungu. Mimi nilifundishwa mapema sana na ndivyo nilipoharibikiwa. Kwa hiyo usisubiri kuharibikiwa, mtolee sadaka iliyo kamili. Zaka kamili ni kutoa ilicho kamili. Tunakumbuka kabisa kama ni shilingi 1000 kuna shilingi 100 tu ya Mungu. Ni kitu kidogo sana. Kama kuna 10,000 ni shilingi 1,000 kwenye 10,000.
Kama ni shilingi 1,000 kuna shilingi 100. Kama ni 500 kuna shilingi 50. Kama kuna 100,000 ni shilingi 10,000. Kama kuna milioni ni 100,000 tu. Je, ni kipi? Nani mwenye kikubwa? Mungu anataja kidogo sana, lakini kikubwa anakuachia wewe. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunapofika mwisho wa ujumbe wetu wa leo, ninataka niombe na wewe. Yamkini ulifanya dhambi kama hii na umenena vibaya sana mbele ya watumishi na mbele ya madhabahu uliotoa zabihu, au ulipompa jirani yako au rafiki sadaka yote au zawadi yote, ulinena vibaya. Nataka nimshukuru Mungu pamoja na wewe, niombe rehema pamoja na wewe. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatubu leo uovu wangu. Kipindi kile nilitoa vibaya na nikanungunika. Nilipotoa nikanungunika, nilipotoa nikanena vibaya, nilipompa rafiki yangu nilisema vibaya. Baba, ninatubia uovu huo. Yesu unirehemu. Baba, nisamehe. Kwa damu ya Yesu Kristo uniondolee nguvu ya hatia. Na ikiwa unasema ndio, sasa nimesikia, na una madhabahu au una madhabahu ya kutolea, basi waweze kuchukua sadaka yako. Na kama unaenda madhabahuni, una mahali pa kumwabudu Mungu, nataka uanze kwa pamoja na mimi unapomaliza ushuhuda huu na ujumbe huu ambao Mungu amenipa nikuambie kutoka upande B na upande A. Bwana amenifundisha, sasa nikufundishe. Sikiliza, itoe sadaka yako ya shukrani. Toa sadaka yako, tia katika bahasha, iwe ni zaka, ipeleke katika bahasha kwa heshima, na uchukue zabihu yoyote ile, uitamkie maneno kutoka kwenye kinywa chako, useme: ikiwa wazazi wako walinena mabaya juu ya kuunganisha na miungu yao, hata umekuwa na roho ya ufukara, hata umekuwa ni wa magonjwa, hata umekuwa kwenye familia yenu mnakufa vifo visivyotambulikana, kisha uinenee na uipeleke kwa kuhani wako, umwambie, hii nimeileta kama sadaka ya agano na Mungu, na itoa katika madhabahu na mbele zako Baba uipokee, uniombee. Sadaka ile itakwenda kukuinua na kuvunja kila agano lililofanywa na wazazi wako wa kale. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya wakati huu. Tazama neno lako Mungu na ujumbe ulionipa Baba, nimeufikisha katika uso wa dunia. Wako wengi wataufata, wako wengi wataupokea. Nahitaji wengi Mungu akapate kusikia na kutii na kufata maelekezo ya ujumbe huo. Baba, kila mmoja atakayofundisha na kufikisha kwa wengine, ukambariki na kumwinua zaidi. Roho Mtakatifu kavuvie nguvu anapoendelea kusikiliza, katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wako Bwana nimeufikisha masikioni mwa uso wa nchi, masikioni mwa Watanzania, masikioni mwa dunia nzima, kwenye mataifa na lugha zao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, ninakubariki. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Bwana ulinipa, nami Bwana nimeufikisha katika uso wa dunia. Naomba na kushukuru, haya yote ni katika jina la Yesu Kristo. Anapoichukua sadaka mtumwa wako, mtumishi wako, awaye yote katika taifa lake lolote, Bwana ukambariki, ukamfungue kutoka kwenye maagano hayo. Na ikiwa wewe hauna madhabahu huko katika taifa lako mbalimbali, bado hujapata sehemu ya kumwabudu Mungu, basi waweza kuituma sadaka yako. Unasema nataka nibariki mtumishi aipokee sadaka yangu na aniombee zaidi. Basi waweza kuituma katika namba yetu hii ya kupokelea sadaka yako, namba ya M-Pesa. M-Pesa ni mtandao mkubwa duniani unaopokea pesa ukiwa taifa lolote, na waweza kuituma katika namba ya M-Pesa namba ukiwa taifa lolote. Unaanza na alama ya kujumlisha, unaandika 255 762 777 370 mwisho. Yaani nirudie tena kwa mafungu ya pamoja. Unaanza na alama ya kujumlisha, unaandika 255, unaandika 762, 777, 370. Hiyo ni namba ya M-Pesa namba. Majina yatatokea Leonard Dionis Charles, Dionis Leonard D Charles. Mungu wa mbinguni akubariki.
Nikutakia wakati mzuri mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena kwenye vipindi vingine vitakavyokuja. Ila usisahau kwa we mkazi wa Nairobi, Kenya, nichukue fursa kwa moyo mkunjufu kabisa kukualika Nairobi, Kenya, mwezi wa 11 tarehe 9 hadi tarehe 13. Na kama utahitaji kufika, zipo namba za mawasiliano, ni pale Nairobi, Kenya kabisa. Uweza kuwasiliana nasi na kufika pale tutakapofanyia huduma kwa namba 0724748316. Na namba nyingine tunaweza kupatikana kwa maelezo ukiwa Nairobi, Kenya ni 0724592580. Tarudia namba hizi, ziko tofauti, ni tofauti mbili. 07, au nianze kwa mafungu niseme 0724 748 316. Na namba ya pili ni 0724 592 580. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare na kucomment ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu wa uhusiano wa sadaka yako na Mungu ni mkubwa sana mbele za Mungu hivi leo. Ni wako Pastor Leonard Dionizi au Pastor Maliti Ushuhuda, channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Na kwa majina mengine nimepatikana kwenye mitandao ya kijamii kama kule Promova TV na Jacktan Msafiri, ni mchawi mstaafu, mganga mstaafu kutoka Sumbawanga, na Davista Mata ni kichwa cha kinasema mganga na mchawi aliyookoka aliyokuwa anasababisha magonjwa kwa nguvu za giza kama vile kansa, HIV, kualisha mbegu za kiume watu na magonjwa kifafa na kadhalika, kupiga kichaa na kuhamisha ufahamu kwa watoto wa shule kwenda kwa watoto wengine. Hizo shuhuda zote zinapatikana vizuri kabisa katika chaneli yetu pia ya Pastor Maliti Ushuhuda. Karibu sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.